Mambo vipi, mimi naitwa NOJOZEN Jose, na hii ni Swahili Media. Karibu kwenye makala za Swahili Media. Subscribe kwenye hii YouTube channel yetu ambayo ni Swahili Media kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification na unakuwa mtu wa kwanza kupata stories zote kali ambazo zina make headline na kutrend kila siku. Ukweli kuhusu wazazi kumbemenda mtoto. Moja ya imani ambayo imekuwa ikileta malumbano katika jamii ni kuhusu mtoto kubemendwa, ikimaanisha mtoto aliyezaliwa kutopiga hatua za ukuaji au kulemaa viungo vya mwili. Dhana hii ilionea maeneo ya Pwani, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Tanga na Morogoro. Inaelezwa kuwa inatokana na wazazi wa mtoto kujihusisha na mapenzi pindi anapokuwa bado mchanga. Wengine huwaita watoto hao kwa majina ya kukejeli, ikiwemo fundi viatu, kutokana na muonekano wa mtoto ulivyo, kwani hawezi kutembea, kutambaa wala kuongea. Wapo wanaosema kuwa chanzo cha watoto kupata hali hiyo ni pale wazazi wanaposhiriki tendo la ndoa kupita kiasi wakati wa mtoto akiwa bado ni mchanga. Sababu nyingine ni mwanamke mwenye mtoto mdogo kujihusisha na uzinzi nje ya uhusiano akiwa bado ananyonyesha mtoto. Inaelezwa kuwa mwanamke anapofanya ngono huku mtoto akiwa bado ananyonya, mtoto anaweza kunyonya maziwa yaliyochanganyika na mbegu za kiume na hivyo kumdhuru. Wazazi wanaokumbwa na kadhia hii huwaficha watoto wao au hata kuhama katika makazi kwa kuhofia aibu. Kibaya zaidi ni pale wazazi wanapotuhumiana na kisha kufarakana kwa sababu hali hiyo. Ukweli ni upi sasa? Kwa namna tukio la kubemendwa kwa mtoto linavyoelezewa na wanajamii, na ni dhahiri linahusiana moja kwa moja na tatizo la mtoto aliyezaliwa na kushindwa kupiga hatua za maendeleo ya ukuaji wa kimwili, kiakili na kijamii. Na pia inahusu watoto waliopata jeraha la kudumu la ubongo na hivyo kupooza viungo na kuwa na viungo vyenye kulemaa na kuchelewa kupiga hatua za ukuaji. Kitaalamu tatizo hili hujulikana kama cerebral palsy. Kitabibu, mtoto mwenye ukuaji hafifu huwa na kawaida ya kuwa na mfupa na uzito ulio chini ya kiwango kulinganisha na watoto wengine wenye umri sawa. Kwa wale waliofikia ujana wanaweza kuonekana wakiwa wamedumaa huku wakiwa na mabadiliko yasiyo ya kawaida wakati wa balehe. Kimsingi, kubemenda mtoto ni dhana na ni imani potofu. Kisayansi na kitiba, kufanya mapenzi hukusababisha mtoto kudumaa, kutokuwa na uwezo wa kukua. Pia sio sahihi kuwa mbegu za kiume zinaweza kupenya na kuingia katika mfumo wa damu wa mama kufikia katika vifuko vya maziwa na kisha kumwathiri mtoto anayenyonya. Kwa kawaida mbegu hizo hubebwa na majimaji mazito na hatimaye kuingia katika nyumba ya uzazi na kubaki huko. Zinazobaki hushuka na kutoka ukeni mwanamke anapokuwa amesimama, na nyingine huvunjwa vunjwa na kuharibiwa na vimeng'enya vya mwili na kutoka pamoja na uchafu mwingine. Inawezekana kama baadhi ya watu wanavyosema, wazee wa zamani walitunga uongo huu ili kuwatisha watu wasishiriki tendo la ndoa baada ya mwanamke kujifungua. Ni kweli sio vema kushiriki tendo la ndoa mara baada ya kujifungua. Kitaalamu tunashauri angalau zipite wiki 6 au siku 40. Kama ilivyozoeleka kijamii, hii inaepusha kupata maambukizi ikiwamo yale ya kwenye nyumba ya uzazi. Kwa kawaida wiki za mwanzo baada ya kujifungua, mazingira ya uke yanakuwa na unyevu pamoja na mabaki au majimaji yaliyochanganyika na damu ambayo yanaweza kuwa ni mazalia ya vimelea. Mabaki haya yanaweza kuacha na kutoka baada ya wiki 2 mpaka 4. Sababu za kitabibu zinazochangia mtoto kutokukua ni zipi? Watoto wenye tatizo la ukuaji huonekana wakiwa na ukuaji hafifu kwa upande wa tabia za kimaumbile, ikiwamo kushindwa kutambaa, kukaa, kusimama na kutembea. Pia huwa na maendeleo ya taratibu kiakili, kijamii na tabia zinazoashiria jinsia yake ikiwamo kubalehe. Kwa kawaida mtoto hupitia hatua mbalimbali za ukuaji na kila hatua huwa na tabia zake. Kwa mfano, mtoto anapokuwa mchanga ndani ya miezi 2 anatakiwa awe amekaza shingo, au anapokuwa na mwezi mmoja awe anatabasamu kwa watu wa karibu. Yapo matatizo mengi ya kitabibu yanaweza kusababisha mtoto asiweze kupiga hatua za ukuaji kama kawaida. Tatizo hili linaweza kuonekana zaidi katika jamii zenye hali duni za kiuchumi, ikiwamo maeneo yenye ukame, vita vya wenyewe kwa wenyewe na wakimbizi. Mtoto kama hapati maziwa ya mama na lishe kwa waliofika miezi 6 na kuendelea kama inavyopendekezwa, anaweza kukumbwa na tatizo hili. Kwa mfano, mtoto mdogo wa chini ya miezi 6 anatakiwa kunywa maziwa ya mama pekee, anyonyeshwe angalau mara 8 mpaka 10 kwa siku. Inawezekana mama akawa hana ujuzi wa kumnyonyesha katika mtindo sahihi, hivyo kuchangia mtoto kutopata maziwa ya kutosha. Aidha, ni makosa kuanzishia watoto vyakula vya kulizika vya kawaida, yani kabla kufikia umri wa miezi 6.
Sababu nyingine ni mtoto kulishwa chakula katika mazingira yasiyofaa kama vile kulishwa akiwa anatazama runinga, kuwa eneo lenye fujo au kutolishwa kwa ratiba. Matatizo mengine ni pamoja na hitilafu katika chembe za urithi, hali inayochangia kupata mtindio wa ubongo, kitabibu hujulikana kama Down syndrome, na kuzaliwa na hitilafu katika ogani kubwa ikiwamo moyo na figo. Pia matatizo ya tezi zinazozalisha na kichochezi cha ukuaji wa mwili, madhara katika ubongo au mfumo wa fahamu yanaweza kusababisha mtoto kushindwa kula. Maradhi ya moyo na mapafu yanaweza kusababisha utawanyaji hafifu wa oksijeni na virutubisho mwilini. Upungufu wa damu na matatizo katika chembe za damu, matatizo sugu ya kiafya, mfumo wa chakula, kupata jeraha la ubongo wakati wa kuzaliwa na ujauzito, kupata madhara na kujifungua njiti au uzito mdogo. Sababu nyingine ni pamoja na kuumizwa na kihisia kutokana na kuondokewa na wazazi, kutengwa au majanga ya kijamii. Wito kwa jamii. Kitaalamu hakuna dhana ya kubemenda mtoto, hasa tukio hili linapohusishwa na kitendo cha kujamiana. Tatizo la ukuaji kwa mtoto linatokana na sababu za kiafya na mazingira. Wazazi wazingatie elimu ya afya inayotolewa katika vituo vya huduma za afya vinavyotambulika. Kina mama wahakikishe wanafika katika kliniki za wajawazito kupata huduma na ushauri. Subscribe katika YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Swahili Media, kisha utagusa neno jekundu hapo chini na kugusa button ya kengele ili kutana na notification na unakuwa mtu wa kwanza kupata stories zote kale ambazo zina make headline na kutrend.